Shirika la kimataifa la kilimo na uzalishaji chakula FAO limezindua miradi ya kilimo isiyoathiri mazingira katika maeneo ya Gesabakwa, kaunti ya Nyamira, kwa kukabidhi vikundi vitatu vya kina mama kima cha shilingi milioni 4.5 kuimarisha kilimo. Wakizungumza katika hafla hiyo iliyoongozwa na mwakilishi mkuu wa FAO nchini Krala Mukavi, vikundi hivyo vitatu vya kina mama vitaendeleza kilimo cha mahindi, ufugaji wa samaki na mifugo. Viongozi wa Nyamira wamepongeza hatua ya kupigwa jeki kwa vikundi vya kina mama kutokana na ajira iliyobuniwa kando na kuimarisha maisha ya wengi. Waliopokezwa fedha hizo wamezidi kutoa wito kwa wakazi wa maeneo ya Nyamira kuzingatia kilimo kisichoathiri mazingira.
Today we are actually supporting three women's group with the 4.6 million of course, Kenyan shillings, in order for them really to implement activities that are resistant to climate change, that through which they can adapt and mitigate climate change in poultry, in production, the African indigenous vegetables, and many other activities. By really, of course, best practices, they can lower the gas emissions and they can be able to produce in a sustainable way.
We're so grateful. They've done a great job and our people are so appreciative of what they've done today. This is the partnership that the government of Kenya is happy with FAO and our international partners.
Hawa maafisa wetu wa FAO through our government tulichaguliwa kama kikundi moja ambayo tulifaidika kutoka kwa hii grant yao ya FAO. So tumefurahia sana kama kikundi. Tumepewa cheki pale ambayo tumepokea hapo muda awali, cheki ya 4.6 million ambapo nafikiri hizi vikundi tatu tutagawanya hizo pesa.
Katika hii kikundi tuko na miradi mbalimbali tulianza nayo. Ya kwanza tulianza kulima kilimo cha kufuga nyasi. Hii nyasi ndio tunaendelea nayo hadi wakati huu. Tokea hapo, kwa uzuri wa Mwenyezi Mungu, vile alituangalia akaona sisi kama wanawake tunajitahidi na kuendelea, tumepata grant ingine kutoka kwa Smart Climate Change.
Utakuja kutafuta nyumbani wewe peke yako ndio upewe mradi. Okay, na mradi upewe kwa mtu mmoja, lazima mchunge mkue kwa group ya watu wengi 20 ama 15 plus ndio mpewe mradi.